Habari ya wakati huu. E bwana, mimi naitwa Hebron Faison na hii ni Epic TV. Leo tuko Kigamboni na hili ni soko la Feri Kigamboni ambalo ndio soko kuu la eneo hili linalotegemewa kwenye manunuzi ya bidhaa mbalimbali za matumizi ya ndani, mavazi, matumizi ya simu na bidhaa mbalimbali. Leo tutazungumza na wafanyabiashara wa hapa ndani kupata changamoto zao. Karibu sana, mimi naitwa Hebron Faison, nyuma ya kamera ni Mo bin Yusuf. Sasa tunaingia sokoni tuweze kupata changamoto mbalimbali kupitia wafanyabiashara ambao wanapatikana katika mazingira haya.
Kwa majina anaitwa Modesta Rafaeli. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa mama ntilie. Kwa sasa nina miezi kama 6. Lakini changamoto nilizozikuta hapa feri, sana sana hatuna karo la maji machafu. Kana kwamba tukiosha vyombo maji tunatia kwenye mandoo, tunampa mchukuzi anabeba anaenda kumwaga baharini. Kwa ndio changamoto kubwa hiyo. Na kingine umeme hakuna. Chakula tunaweza tukapika kuanzia saa 6 ile mpaka saa 7 tunalisha, saa 8, saa 9 mpaka 12 tunavodai pesa. Tunavyotaka kuandika mahesabu hatuoni, giza. Hawajatuletea umeme, ndio changamoto zetu hizo tunazopata sisi. Na sana sana mabinti pia wana changamoto. Mtu anaweza akapeleka chakula nje, anamwambia lete chakula bila kumtaka, yani mpaka amkubali. Asipomkubali basi chakula hauzi. Ndio changamoto zetu kubwa, haswa kwa wadada na sisi wenyewe wa mama, wafanya biashara wa mamalishe. Yaani kama Mama Samia popote alipo anatusikia, Samia Suluhu mwanamke wa shoka, hatuangalie wanawake zake tunavyoteseka. Hatuna makalo ya maji hapa feri karibia na msikitini.
Changamoto tulizonazo hapa sokoni, kwanza machinjio tunalipia hela kubwa. Cha pili, bado hatupo rasmi kama wachinjaji. Naona hata mavazi yetu bado sio ya kama wachinjaji wenzetu jinsi walivyo masoko mengine. Sawa. Bado hatuna manguo, hatuna viatu. Machinjio yetu bado haijawa rasmi sababu bado tunatumia nini mfumo wa kizamani somo, na tunatumia majiko ya moshi, tunawakera watu wengine hapa sokoni. Labda pengine tungefanyia mpango tuweze kuwa na machinjio ambayo ni rasmi kwa ajili ya kazi yetu vizuri.
Unaizungumziaje biashara yako kwa sasa?
Biashara kipindi hichi kidogo inasumbua sumbua.
Shida nini?
Shida uchumi tu wa maisha.
Maisha yamekuwa magumu sana. Maeneo yanayolizunguka soko hili yanaonekana kuwa na uchafu mwingi, maji, mitaro. Kipindi cha mvua hii haiwezi kuwaletea shida sana?
Inatuletea shida. Maji yanakuwa mengi machafu. Sehemu zingine wanafungulia hadi mitaro. Na kama at least kama damu za kuku kule kule wanakochinja chinja kuku, damu zinakuja huku. Kwa hiyo hata sisi tunaathirika kiafya.
Malalamiko yenu haya mmeyafikisha kwa uongozi wenu ukitegemea mwenyekiti wa soko mnaye hapa Mzee Hafidh?
Hatujawafikishia, ndio tunafikishia leo. Mzee nyinyi mmefika.
Kwa hiyo sisi tufikishie taarifa Mzee Hafidh, lakini Mzee Hafidh mko naye kila siku.
Sawa, pamoja na hivyo, si unajua tena tunavumilia hivyo, utafanyaje? Na hata wenyewe si wanaona hali halisi inavyokuwa, kama mvua ikinyesha wenyewe wanaona.
Changamoto nyingine mnaoipata kupitia biashara hii ya mboga mboga?
Sehemu kama hivi pako wazi, mvua ikinyesha tunapata shida. Kama hivi vumbi, upepo nini, tofauti na wenzetu walioko kule juu.
Nafikiri kwa nini nyinyi hamjapewa nafasi ya kwenda kukaa kule ndani?
Hilo sijalitambua bado, sijaelewa.
Mjaribu kuuliza kwa uongozi wenu?
Kwa mimi sijauliza, sijajua kwa kweli. Sijaliafiki hilo swala. Sijaelewa.
Utaratibu wa kufanya usafi kwenye mazingira kama haya hapa, mazingira yanayozunguka, kwa sababu biashara zenu nyingi ni za vyakula na tunategemea kabisa mazingira haya yangekuwa yanaongoza kwa usafi. Mnatumia utaratibu upi?
Utaratibu, kuna mama anafagia kila siku. Halafu kuna gari linakuja la taka au wanaitwa Suma. Suma JKT. Kwa hiyo hata leo pia lilikuwepo limechukua chukua uchafu. Yaani hilo naona ndio linakujaga kila siku. Na kuna mama naye anafagia kila siku. Si unajua soko lazima hata ufagie vipi soko, yani kama soko. Wewe unaweza kafagia akaja mwingine akapitisha uchafu. Kwa hiyo ndio changamoto iliyoko sokoni hapa.
Kwa jina naitwa Mikidadi Yusufu, ni babarishe hapa feri na vile vile ni kiongozi wa wakina mama hapa feri. Changamoto tunazokumbana nazo ni nyingi sana. Kwanza, changamoto moja kubwa sana Ambayo inatusumbua karo la kuwekea maji taka, kwa sababu wakina mama wengi sasa hivi kwa ujumla sisi tupo mundani, maji yetu huwa tunachota haya maji machafu baada ya kuosha vyombo tunaweka katika ndoo hizi. Baada ya kuweka katika hizi ndoo, wanakuja baadhi ya watu wanabeba kwenda kumwagia baharini, ila tunawalipa pesa wale wanatumwagia maji. Kwa hiyo tumejaribu kuambia serikali, malalamiko yetu ni ya muda mrefu sana, tunalalamika sana na wametuambia watatufanyia. Kuna sehemu wanaangalia mazingira, lakini mpaka sasa hivi bado hatujatendewa haya mazingira. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatusumbua sana kama sisi wafanyabiashara wa hapa Feri. Changamoto nyingine inayotusumbua sisi sasa hivi tumekuwa na uhaba wa wateja. Wateja wamekuwa ni wachache sana humu ndani. Wateja wengi wanapatikana huko nje, wanasambaziwa huko nje. Lakini zamani tulikuwa tuna wateja wengi sana humu ndani. Kilichosababisha wateja wengi wapotee humu ndani ni kitu kifuatacho. Tulikuwa na ile dampo ile ya takataka ile. Ile takataka zilikuwa zinajaa mpaka nje. Funza kwa anatembea mpaka maukutani. Sasa humu ulikuwa wateja kila chakula wanasikia ile harufu, wakitoka wametoka warudi tena. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia, tumepata JKT Suma wanabeba takataka kwa wakati. Na sasa hivi unaona kama unavyoona mazingira, uchafu hakuna sasa hivi. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo lilisababisha kutupotezea wateja kwa wingi sana.
Tumetoka kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali katika soko la Feri Kigamboni. Wametoa changamoto zao ambazo wanakutana nazo katika biashara zao za kila siku, na sasa moja kwa moja tunaelekea uongozi, na hii ndio ofisi ya uongozi wa soko la Kigamboni Feri, ambapo tunaenda kupata mawili matatu kuhusiana nao, kama wamepata changamoto hizi kutoka kwa wananchi wao, na kama wamepata wamechukua hatua gani kama uongozi.
Wananchi kama mwananchi, unajua kama jamii au kama raia, mambo kama hayo hayawezi kukosekana, lakini kweli wanaweza kulalamika kama wanavyosema dampo uchafu na kama muda mrefu. Ilikuwa kipindi cha mwanzo, lakini sasa hivi tuna mkandarasi ambaye anatoa takataka au Suma JKT. Takataka zinatoka kwa wakati, wala hazikai nje wala hazikai kwa muda mrefu kama ilivyokuwa mwanzo. Hapo hapo tulikuwa hatuna mkandarasi wa uhakika. Swala la umeme sio kweli na umeme, lakini kipindi kile tulikuwa tunashindwa kuongeza umeme kwa sababu ni jengo lilikuwa linaonekana kama ni jengo ambalo la mtu binafsi au mkandarasi. Kwa hiyo kupeleka umeme wakati muhusika yupo ilikuwa ngumu, lakini soko zima kwa ujumla la Feri lina umeme wa soko ambao mfuatiliaji niliufuatilia mimi, niliandika barua katika uongozi wangu mimi ni kwa TANESCO, nikaletewa mita. Kwa hiyo kuna umeme wa soko. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sio kubwa sana, ni swala tu la kupeleka pale umeme pengine kwa kutoa sehemu moja kama pale kwa jengo lingine kupeleka jengo lingine. Lakini kipindi kile tulishindwa kwa sababu hiyo kwamba lilikuwa chini ya mtu. Sasa ukiweka umeme kwenye jengo la mtu ambaye yupo mwenyewe ambaye analimiliki, kidogo inakuwa changamoto. Na nilijaribu hata kumfanya kaongea naye akasema nitaweka mwenyewe. Lakini swala la karo kwetu tumeshatufikishia na hawana kweli karo, na tushafikisha sehemu husika. Hata mkiangalia hata miundombinu kama mabomba ya maji kama inavyotakiwa malisha, lakini hawana. Sasa hiyo ni changamoto tushafikisha kwa wakubwa, kwa sababu unajua hii ni mali, ni eneo la serikali, mali ya halmashauri. Kwa hiyo mwenye soko anajulikana mkurugenzi. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi changamoto hizi zishafika sehemu husika. Nina imani kwa sababu ni viongozi ambao kuanzia serikali ya mtaa, kata mpaka huko halmashauri wasikivu. Nina imani itafanywa tu kazi vizuri. Sawa, inawezekana kwa umri wangu mimi nikiwa hapa takriban mwaka wa 30 niko hapa eneo hili. Sasa mnapozungumzia miundombinu, soko lenyewe ukiliangalia kupeleka huku ingia huku limekaa, nyumba za watu zimeingiliana na vitu vile kama hivyo. Kwa hiyo halikutengenezwa katika mazingira ambayo yako sawa sawa. Maana yake kwamba maji yaelekee wapi, hiki kiende wapi na vitu vile kama hivyo. Pia nikwambie tu labda pale walipo kwenye eneo la mboga mboga pale wanafanya shughuli zao, hawakuweka wazi, paswa wakwambie ukweli, lile eneo lina mgogoro kuanzia pale pale Kizimba. Pale kuna mtu alijenga nyumba. Alijenga nyumba mwaka 2004. Nyumba ile kaja ikavunjwa na halmashauri kipindi cha Temeke. Kavunjwa bwana, akapeleka kesi mahakamani, akaja akaonekana ameshindwa, akarudia tena. Na alivyorudia nilikuwa muhanga wa ile kesi ni mimi toka mwaka 2018. Na maana nilishtakiwa mimi na yule bwana mahakama ya baraza la nyumba la ardhi kule. Kwa hiyo nikashtakiwa kule baraza la nyumba na ardhi, nikashtakiwa kule mimi kama mtendaji kwamba nimevamia ile maeneo, nimejenga, nimewapa watu wanafanya biashara. Unaona hapo kipande hicho pale kipande fulani cha samaki. Kesi imekwenda Mpaka tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu, toka mwaka 2018 ikaja ikafanya nini, ikatupwa ikaisha. Maana yake kwamba yule bwana tena akawa hakushinda. Sasa eneo lilivyoona umekaa ni tofauti na sehemu nyingine. Wana vibanda banda tu kama ulivyoona vimekaa kama vikatasi katasi. Tunashindwa kuliendeleza kwa sababu ya mgogoro uliopo. Kwa sababu bwana baada ya kesi kuisha tena ameleta majuzi kati hapa wanasheria aliodai yeye. Akapita hapo, akapita pita kwenye ile eneo kwamba bado akifanya tathmini kwamba maana yake hajakubali. Sasa uendelezaji pale unakuwa ni mgumu kufanya au kufanya chochote kinakuwa ni kigumu kwa sababu ya mgogoro ambao uko pale baina ya bwana mmoja tu bwana Suleiman Mati ambaye naweza kusema kipindi hicho na manispaa ya Temeke, leo manispaa ya Kigamboni tena. Kwa hiyo wakisema kwamba wanatozwa kuhusu tozo kwamba wanatozwa hela kubwa, ushuru mkubwa, ninaweza nikawakatalia kwa sababu wanacholipa pale halmashauri kama halmashauri, najua pengine hakukwambia, inachukua shilingi 200 kwa kila mfanyabiashara mmoja kwa kutwa. Swala la usafi namaanisha kuondolewa taka kwenye dampo, wanalipia shilingi 300 kwa siku. Maana yake inakuwa shilingi kama mia ngapi? 500. Na maana 200 ya ushuru wa halmashauri kama mpangaji wa eneo lao na 300 kwa ajili ya kuondoshwa taka pale. Umeme kama umeme, kabla ya hapo walikuwa wanalipia hela nyingi sana sababu walijivutia vutia kwa watu binafsi. Baada ya kuleta mimi umeme wanalipa shilingi 50 kwa siku, maana yake ni 1500 kwa mwezi. Sasa wanavyosema kwamba wanalipa gharama kubwa, hizo gharama wanalipa kwa nani? Kwa hiyo nafikiri wanatoa maelezo ambayo si sahihi. Unajua wafanyabiashara ni waombe tu, vinapofika vyombo kama hivi au pengine kuna tukio muhimu lolote la kutaka labda kujieleza, ni vizuri ukajipambanua katika hali ya ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Changamoto zipo, hatukatai, lakini wakati mwingine sio kubebeshwa tu lawama, ni vizuri kuzungumza viongozi wanafanya nini kutatua hizo changamoto, sio tu kwa sababu sura yako imeonekana ngeni, basi na mimi nikifikisha hili litafika mahali fulani, basi unakuwa mtu wa kupindisha pindisha pasipo kuweka ukweli. Hiyo inakuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini neno la mwisho kwa serikali, mimi naiamini halmashauri yangu hii mpya ya Kigamboni ni halmashauri ambayo inakuwa kasi sana na inapambana sana, ukisha kero kero ndogo ndogo kama hizo miundombinu na vitu vingine vyote vinakwisha. Watu hawa na viongozi wangu wote kuanzia wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa kata ambaye naamisha ni diwani, mheshimiwa diwani Doto Msawa, pamoja na mtendaji wangu wa kata, yani kwenda hali kuna watu na mkurugenzi wangu wa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni na uongozi wote wa serikali hii ya halmashauri ya Kigamboni ni watu wasikivu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwa sababu hata mheshimiwa meya wa halmashauri wa manispaa yangu ishafika hapa kutembelea sehemu husika. Wasikivu, ni viongozi wasikivu. Naamini zikile watashughulikia na wanashughulikia na zinakwenda kwisha. Na imani kwa wakati mwingine ukija hizo kero ndogo ndogo kama si kubwa, basi hutazikuta tena, zitakuwa zimekwisha, tutakuwa tunakwenda kwenye hatua nyingine.